Afu sijafa.
Nimekuwa mwanamke afu mimi si mwanamke.
Nime Yeah.
Kuna siku utakufa kweli, alafu tutapata shida kujua kama kweli umekufa.
Yeah, of course, yeah.
Yeah.
Inakuwa noma sana.
Yeah.
Wakati Joh unakaa unayakusanya haya matukio, ulikuwa una feel nini kama mwanadamu?
Kama mwanadamu, kama kijana, niliona let's say, unajua mimi ni musician na hao wote wengine ambao wanafanya hivyo vitu ni watu wa sanaa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anatoka, sisi wote kuna genre moja as wasanii, you know what I mean?
Yeah.
Kwa kama kuna mtu anafanya vitu ambavyo let's say vinaweza vikamuumiza, vikatia aibu familia yake au yeye, na vikaumiza labda baadhi ya ndugu zake na watu wengine, na mimi nawekwa kwenye hiyo category kwa sababu mtu akisema wasanii bana mieyusho, maana hata mimi nakuwa included.
Yeah.
Umenielewa? Kwa ni kama mtu ambaye anakata tawi la mti ambalo wote sisi tumekalia.
Kabisa.
Kwa hiyo naona kama ni jukumu langu kusema, kwa sababu labda nisingesema mtu mwingine asingeenda studio kutengeneza wimbo na kuongelea mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwa spidi ya ajabu, kwa sababu imefika wakati ambapo unaona hata wasanii wapya wanapata shida kwa sababu msanii mpya anakuwa sio kipaji au sio muziki kazi yake, kwa sababu hata baadhi hata medias mnakuwa, so sorry to say that, mnakuwa hamtoi nafasi kwa mtu ambaye anakuwa anaonekana hana story.
Yeah. No, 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 no. Kuwa huru, ongea, ongea.
Like lazima msanii atengeneze kitu cha ziada tofauti na mziki wake, which is not right, kwa sababu content ya msanii ni wimbo au kazi yake aliyoifanya.
Yeah.
Kama ni mchoraji, ni kitu ambacho picha ambayo ameichora, sio matukio ambayo atayafanya ili wewe utazame picha yake.
Yeah. Yeah.
You know what I mean?
Hoja nzuri sana ya Joh. Na nikwambie tu kitu mwamba, tuongee ile ki hip hop kabisa.
Yeah.
Kuna baadhi ya artist sometimes unakutana na mtu ni mkali alafu unaona da bana, mbona kama huyu jamaa ana talent iliyopitiliza. Kwa mfano mzuri Atan. Ni katika Madogo Motra the Future.
Yes.
Unaona kabisa ni watu ambao vichwa vyao vinaona mbali sana, lakini hawajaji affiliate na haya matukio.
Damian Soul, Otuk.
Damian Soul, umeona Otuk.
Yeah.
Sometimes kama mwanadamu, ndio maana nilikuuliza umefeelije, umehisije kama mtu. Sometimes kama mtu unakaa na Damian, ashakum si matusi jamani, lakini sometimes unamwambia jiongeze mzee.
Yeah.
Yani unajua kwa namna ambavyo game inaenda mzee wangu, tunajitahidi tuna push, lakini kuna jitengeneze, watu wanashauri hivyo, na hata baadhi ya radio presenters na TV presenters pia wamekuwa wakiwaambia hivyo watu, jambo ambalo linazidi kutengeneza matatizo, lakini ndo watu wanaishi humo.
Sure. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa.
Kila mtu anahitaji msikilizaji wake apate kitu tofauti kutoka kwa mtu ambaye yupo naye ndani ya studio.
Yeah. Yeah.
Joh, huu ni mwaka kama wa 16 10 na ngapi tangu uje kwenye game mainstream kabisa.
Yes.
Unadhani ikiendelea hii, yani kama tunaenda hivi na kila mdau akaitazama katika njia ya biashara na sanaa ikapewa nafasi ndogo, inaweza ikasaidia labda kibiashara, labda sanaa inaweza ikawa chini kitu kapiga hela.
Mimi naamini kwenye biashara pia, kwa sababu mimi nafanya biashara pia na nimekuwa kwenye game kwa muda na naona.
Yeah.
Lakini ambacho naweza kumwambia msanii au mtu yoyote ambaye anafanya sanaa, au mchoraji au nini, ambacho kitatakiwa kikubebe wewe na kitakubeba siku zote ni kazi unayoifanya, sio matukio unayotengeneza. I'm telling you, kwa sababu utafanya matukio mangapi mangapi? Leo utaanguka, kesho utakufa, kesho kutwa utafumaniwa, utafanya nini?
Of course, yeah. Yeah.
Then what next? Itaisha. End of the day, una nini ambacho unaweza kuweka kwenye meza tukasema huyu ni msanii?
Yeah.
Mimi naamini ngoma kali kwa mwanamuziki, yani ngoma kali ina yenyewe ni kiki tosha, kwa sababu muziki unaishi, matukio yanapita. You know what I'm saying? Na naamini unaweza kufanya biashara vizuri tu kama unazingatia ubora katika kazi yako, idea mpya, kwa sababu watu hawataki kusikia kitu kile kile.
Yeah. Naelewa.
Yeah. Kwa hiyo naona kutengeneza matukio ni tabia ya msanii kukwepa majukumu yake
Naelewa. Ya kubuni.
ya kubuni vitu ambavyo vitashtua watu, vitu ambavyo vitachukua tension ya watu. Kwa hiyo anakwepa majukumu yale, anakimbilia kutengeneza matukio kwa sababu anakuwa na kitu chepesi ambacho hakiwezi kumshtua mtu
Oh, yeah.
Yani hakuna mtu ambaye anaweza kaumia.
yeyote. Yes.
Sasa mimi ninachotaka kufahamu ni kama katika content umewaambia waache au umeambiwa wafanye kwa kipimo au waongeze nini?
Mimi kwenye content nimejaribu kuelezea what's going on, yani kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, na naona mimi kwa mtazamo wangu naona sio sawa, sio kitu sahihi, kwa sababu end of the day inarudi inaumiza watu wale wale ambao walikuwa wakifanya hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo ni vema yani ubora ukazingatiwa kwenye kitu chochote ambacho nakifanya, sio tu muziki, kuliko matukio, kwa sababu tukio litapita, ubora utabaki.
Yeah. Lakini ubora utabaki, na ubora ndio utakaotuambia nani ni nani kwenye kitu fulani.
Yeah. Though kuna watu baadhi ya vitu wanavifanya ambavyo labda vinawaboost kibiashara, sio mbaya, kwa sababu kila mtu ana namna yake kutafuta riziki, lakini kuna vitu vingine vinakuwa unaona, mimi naona kama vinakuwa vinawaua wahusika zaidi ya kuwajenga.
Yeah. Nice. Yani inakuwa kama imezidi hivi.
Yeah.
Kabla ya kwenda kusikiliza kazi mpya.
By the way, unajua wakati nimeandika huu wimbo nikatuma demo kwenye group ya weusi, G Nako akaniambia, akanishauri akaniambia, Joh, kwa nini kwenye chorus sitoe hiyo sanaa?
Yeah.
Kwa sababu nimeongea vitu vingi sana, wasanii ni sehemu tu nimegusa.
Yeah.
Kaambia huu wimbo umegusa vitu vingi, engo tofauti, kwa nini usitoe hilo neno tunataka sanaa?
Yani kwa nini unaliacha? Toa. Jibu lako likawa
Kwa nini wimbo usiwe? Kwa sababu generally nimezungumza vitu vingi na nisingependa hata kwenye interview nikiingia niongelee engo moja, kwa sababu nimegusia mahusiano, wanasiasa.
yeah.
Actually ni wimbo ambao nafikiri nimegusa karibu kila engo ya maisha na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, sio tu wasanii, washikaji.
Yeah. Of course, yeah. Kwa maana ya mahusiano na
Maanake nikiendelea sana kuwa discuss washikaji zangu wengine wanaweza ka catch feelings, you know what I mean?
wanaweza, of course nishaelewa. Kwa maana kwamba bana Joh ameenda kwenye interview Planet Bongo, the whole interview alikuwa na address kuhusiana na namna ambavyo tunakufa na namna ambavyo watu wa, of
Yeah. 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 Yeah.
Kama hamfanyi vizuri jamani, people they have to say, kama hufanyi kitu kizuri inabidi tu watu waseme, kwa sababu ukinyamaziwa unajua JR unazidi kupotea.
course, yeah.
Yaani kama unaenda the wrong way, hata nyumbani unaambiwa we bibi, wewe bibi.
Jambo mtazama.
Nakumbuka wakati T-Pain alipotoka, alikuwa anatumia autotune sana.
Yeah.
Alikuwa ni msanii ambaye anatumia autotune kwa kiwango kikubwa kuliko msanii mwingine yeyote.
Kabisa.
Baadaye ile tabia ikazaa watu wengi wanaotumia autotune.
Yeah.
Na autotune ni kitu ambacho kinaweza kufanya hata wewe JR ukaonekana umeimba lakini wewe sio mwimbaji.
Kabisa.
Kile kitu kawa kimeenea sana kwenye game, alafu you know what I mean? Yani kwa hiyo watu wakawa wanatumia kama daraja ya kuingia kwenye sanaa. Watu wakawa wanazungumza, wasanii wakawa wanasema this is not right, lakini hakuna mtu aliyepay attention mpaka Jay-Z alipotoa The Death of the Autotune.
Autotune, yeah, naikumbuka ile kazi ile.
Kwa hiyo kila wakati kuna mtu anatakiwa asemee kitu fulani.
This is for Clue, for Kali, for we the best.
You know what I mean?
Eh. Yani Jiga kama alipitiliza. Na nakuelewa, yani kwamba kuna muda yani unakuwa unaongea vitu ambavyo jamani, yeah,
Yeah.
Alafu ni kwa nia nzuri kabisa, kwa sababu unataka
tosha sasa.
Yes, yes.
kuona mtu akiendelea akifanikiwa
Yeah.
Yeah.
katika muziki wake, so
Sure. Kama mtazamo ya afande au?
Kama mtazamo ya Afande
Na
Yes, yes, yes,
Sele.
ukisema ukweli siku zote unachukiwa, yaani siku zote ukweli
yes. Yes, yes,
Of course.
huwa haupendwi.
yes, yes.
Wengi wanapenda rap lakini rap haiwapendi.
Haiwapendi.
Sasa kuna kitu kimoja nimekiona technical, kuna watu Joh hapa kwenyewe nadhani umeziona hizo.
Nyingi sana.
Kuna hiyo kwamba bana Joh Makini. Ushaelewa? Kwa nini unadhani watu wengi wameenda kwenye upande chanya sana kwenye wimbo wenyewe? Yaani wamesimama kwenye bana Joh kaua sana.
Ni kwa sababu nafikiri watu walikuwa na hiyo feeling ya kitu fulani inabidi kizungumzwe right now. Kwa hiyo kama nimepiga pale pale like yeah, umenielewa?
Safi.
Yani it's the right time, yani ngoma imetoka katika wakati sahihi, muda mwafaka wanasema.
Yeah. Muda mwafaka.
Yeah, kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani kwamba kuna kitu inabidi kisemwe, alafu mtu anatakiwa kusema kitu lazima awe mtu mzito.
Yaani pasitoketokee tu, yani MC Jiwe, ushaelewa MC Jiwe mwanangu kutoka zangu pale kwa wanangu wewe, Joh Makini kasema inakuwa nzuri zaidi.
Yeah. You know what I mean? Yeah. Yes, yes. Yeah.
Tuisikilize kwanza kazi ya Joh, content.